Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, Mr. Pimbi, tumezungumza mengi sana kuhusiana na Martha Mwaipaja pamoja na mamake mzazi. Umeongea mtazamo wako, mimi nimeamua ku appreciate kwa sababu ni vile ambavyo wewe unahisi iko hivyo. Nataka kidogo tuweze kujadili huu karibu wa Martha Mwaipaja pamoja na Joan. Wewe unauoneje?
Kuna changamoto. Ukaribu wao una changamoto ambao changamoto hiyo inatia mashaka kwelikweli, kwa sababu kama huyo Joan amefikia hatua ya kucontrol ubongo na kucontrol kila kitu kwa Martha Mwaipaja, kuna jambo ambalo limejificha hapo katikati baina yao. Sio rahisi. Sio rahisi kwa mtu kuweza unajua wazazi kama nilivyozungumza, wanatukosea, wana makasoro yao, wana mambo yao, lakini end of the day ni wazazi. Huwezi kushindana na mzazi kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini tumeandikiwa dini zote, mzazi ni Mungu wa pili. Na mtu yoyote atakaye mdharau mzazi wake ama kutokumheshimu mzazi wake, manake pia hatoiona mbingu. Yaani furaha ya milele hutoiona. Manake unakuwa umemkosea na Mungu pia. Kwa hiyo hawa watu wawili nadhani kuna kitu kinaendelea kwa watu ambao wako karibu yao ama watu ambao wanaishi karibu nao, wanakuwa wanaelewa nini kinachoendelea.
Kuna baadhi wanasema pengine labda Martha amerogwa na huyu Joan. Inawezekana vipi akakosana na ndugu zake wote, akasahau kusaidia ndugu zake, akasahau kumsaidia mama yake, zini akabezi kwake yeye tu Joan? Watu wanahisi pengine huyu binti atakuwa labda amemroga Martha.
Sio kweli. Sio kweli. Uchawi una muda, kwa sababu kwa story niliyoisikia maana yake yule kabla ya hapo alikuwa mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba yake. Alivyoachika akaondoka naye, mpaka leo yuko naye, mpaka mama analalamika. Sasa uchawi gani huo ambao unaweza ukakaa kwa muda wote huo? Kutakuwa kuna kitu hapo katikati kinaendelea baina ya wote hawa wawili, yaani Martha pamoja na Joan. Kutakuwa kuna kitu kinaendelea ambacho mimi siwezi kujua, yule hawezi kujua na mtu mwingine hawezi kujua. Lakini kwa akili za kiutu uzima na busara zangu zinaniambia hawa wawili kuna kitu kinaendelea. Huwezi kukaidi familia, ukamkaidi mama, ukamdharau mama, usimsaidie mama bila sababu ya msingi. Ndio maana nimesema mama ana changamoto zake, lakini huwezi kushindana na changamoto za mama. Ndio maana unaambiwa mama hata kama akiwa ni mwehu ni mama tu. Kwa nadhani hapa kutakuwa kuna kitu katikati ambacho kinapelekea huyu Joan kumcontrol Martha.
Vipi kuhusu zile tuhuma ambazo zinazungumzwa? Unahisi kweli ni mahali pake zinafaa zizungumzwe au anakosewa heshima Martha?
Alisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vinamzunguka yeye mwenyewe Martha pamoja na huyu Joan. Kwa sababu wote tumeona marafiki. Wewe Mbengo ni rafiki yangu, lakini wewe huwezi, una mipaka yako. Huwezi, kuna vitu huwezi kuniingilia, kuna vitu huwezi kuja ukaniambia Pimbi fanye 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 hivi, hapana. So hawa ukaribu wao una jambo ambalo linapelekea mmoja kumsikiliza sana mwingine. Trust me.
Nani anasikilizwa zaidi?
Anasikilizwa yule Joan. Sababu hata ukisikiza malalamiko ya mama, anakwambia anapewa zawadi yule, anamwambia hii usimpe, hii usimpe. Maana yake control, yani Joan anamcontrol kwa kiasi kikubwa sana Martha Mwaipaja. Yani kashika ubongo wake ule usukani wa kichwa wote kaukamata. Sasa unaukamataje? Uchawi huwa una mipaka. Kuna muda unafika mtu anabumburuka. Hata kama unaenda unalinyuka uchawi unalinyua, pana uchawi kuna muda unadunda tu. Mungu anaamua kuchukua kufanya kazi yake. Lakini mimi ninachokiona ni tofauti na watu wanachokizungumza kwamba mambo ya uchawi na nini, hapana. Kuna kitu kizito tu.
Kitu gani?
Tuwezi kuzungumza. Lakini mimi watu wazima wamenielewa kuna kitu kizito.
Kuna mchungaji mmoja amesimulia stori yake alivyokuwa sijui Kongo kwenye show zeni. Kuna mwimbaji mmoja wa Injili alikuwa kwenye chumba sijui na mwanamke mwenzie. Huyo mchungaji hakumention jina la huyo mwimbaji, hakumention, lakini vidole vingi vinanyoshwa kwa Martha na binti yake Joan.
Nadhani lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Hatuwezi kuthibitisha kwa kauli hizo za mchungaji alizozungumza, kwa sababu hakuna ushahidi katika hayo aliyoyazungumza
Na mchungaji hakutaja,
na hakutaja. Kwa hivyo nadhani ni vibaya sana kumuongelea mtu kitu ikiwa bado wewe hauna ushahidi, kwa sababu hatua kali zitakuja dhidi yako kwa sababu huna uthibitisho. Lakini what I can say, Mr. Pimbi, mimi ni mtu mzima, naelewa huu karibu wa Joan na Martha kuna kitu zaidi. Huu karibu wa Joan na Martha huwa upo kwa jinsia mbili tofauti. Yaani huwa upo kwa mwanaume na mwanamke. Mapenzi yanaweza kumfanya mwanamke akamcontrol mwanaume. Mapenzi yanaweza kumfanya mwanaume akamcontrol mwanamke. Love. Hiyo power inapatikana katika mapenzi tu. Urafiki ni ngumu sana kuwa na power ya kumcontrol mtu kwa sababu ya urafiki.
yeye anasema ni mama yake.
Amemzaa?
Sasa hilo utajua wewe, ila yeye ni mama yake.
Hajamzaa. Mama ni yule aliyekuzaa. Huyu mwingine ni mlezi tu.
Ndio mama mlezi, wanapendana.
Hapana. Never ever. Mapenzi huwa yana mipaka. Kuna mapenzi ya urafiki, kuna mapenzi ya mama kama mlezi, kuna mapenzi ya mama mzazi, kuna mapenzi ya dada na kaka. Haya mapenzi yana nafasi zake, kila penzi lina nafasi yake. Kuna mapenzi ya mtu na mpenzi wake. Sasa ili penzi la mtu na mpenzi wake, hili ndo zito zaidi hili. Achana na penzi la huyu sijui mama mlezi, sijui mama mzazi, sijui nini nini mjomba. Penzi la mapenzi la watu wawili kuwa in love, power yake ni kubwa, nobody can control it.
Anataka kumaanisha nini?
Nimedefine mapenzi, nguvu ya mapenzi ya mama, baba, mzazi, mlezi, mjomba, mdogo mtu, dada mtu, wote wanapendana. Lakini penzi la watu wawili wakizama katika penzi, power yake ni kubwa, nobody can control it. Utashusha nani watu wote wa saikolojia na kila kitu, lakini mapenzi huwa yana nguvu kubwa sana.
Sawa, ukiwa kama mdau mkubwa, msanii, lakini pia ni mwanamitandao, unatamani kuona Martha anajirudi kwa mama yake, anarudisha ukaribu, kama kuna sehemu panahitajika msaada amsaidie mama yake. Unatamani kuona kitu kama hicho?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza, huwezi kushindana na mzazi. Mama mzazi aliyekuzaa huwezi kushindana naye. Mzazi ama mama ama baba ni Mungu wa pili duniani. Huyo ni Mungu mwenyewe katamka. Kwa hivyo huwezi kushindana. Kushindana naye maana yake unakwenda kushindana na Mungu. La kwanza hilo. La pili, mama yeye anakuwa anajua yapi aliyoyapitia wakati wa malezi yako, sio wewe. Amekulea katika nyakati gani? Ni yeye. Tumepata historia hapa. Huyu mama alifukuzwa kule, alipewa sharti, akaamua kuondoka kuliepuka lile sharti. Akaja huku familia ikamfukuza, kwa nini umekuja na watoto? Angeweza kuwatelekeza wale watoto kule, kama anavyosema ni kweli. Angeweza kuwatelekeza wale watoto kule wakaishi kivyao. Huenda huyu Martha tunayemuona Mwaipaja asingekuwa Martha Mwaipaja. Huenda saizi yuko shamba huko analima. Lakini leo tunamuona huyu Martha Mwaipaja kwa sababu ya mapambano ambayo mama yake ameyapambana kwa ajili ya watoto wake. Sasa ukilielewa hili, unatakiwa uishi vizuri na wazazi. Na mimi niseme tu, hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa maisha yake ikiwa amefikia hatua ya kudharau wazazi wake.
Hayupo. Ukiona unafanikiwa na bado unadharau wazazi wako na kuto kuwasaidia wazazi wako, mafanikio yako baadaye yana changamoto kubwa sana. So mimi kama Martha Mwaipaja ananisikia, nimwambie tu mama ni mama, mzazi ni mzazi. Unajua hata mzazi ambaye amekulea tu kama mlezi, lakini amekulea, ana nguvu kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nimwambie, huwezi kushindana na mzazi hata kama ana changamoto zake. Sisi wote tuna wazazi wetu, wana changamoto zao. Hakuna mzazi asiyekuwa na changamoto, sababu na wao pia ni binadamu, wana changamoto zao. Lakini huwezi kushindana na mzazi hata kama ana changamoto kiasi gani. Ndio maana umeambiwa mama au baba au mzazi yoyote akiwa kichaa ni mama yako, ni baba yako. Kwa hiyo ajirudi, hakuna shida ya kuendelea kung'ang'ania kutaka kushindana na mzazi. Amekulea kwa shida sana, umefikia hatua umepata mafanikio, yale matunda badala ya mzazi wako kuja kula, anakuja kula mtu mwingine. Hayo mafanikio yatakutokea kwenye pua kama utaamua kuishi hivyo.